Asante sana mwenani wa umuthindi andu maitu nina muthochani. Siku njema, siku ya baraka ambayo Mungu ameifanya na kukaribisha katika kipindi chetu cha Twende Twendete Show. Kama hauja subscribe katika channel yetu, basi bonyeza subscribe box hapa chini na alafu ufinye bell ama kengele ambayo iko hapo kando, na alafu uweke all notification. Siku ya leo nimepatana na dada mmoja ambaye kwa kweli amepitia changamoto sana katika familia yake baada ya babake kuaga dunia na mama yake kupoteza macho completely. Mamake akapoteza macho. Atakuwa anatupatia hii story tujue ni nini kili happen and what is what and what is what. So thank you so much. Karibu sana msichana wetu.
Yes, nimeshukuru sana kwa kufika mahali hapa.
Asante sana. Wĩtawa ata ĩndĩ, unaitwa nani?
Nĩtawa Esther. Esther Kavita, kuma Kĩvandĩnĩ Matuu.
Matuu Kĩvandĩnĩ, Kĩvandĩnĩ no kĩnene naku nũndũ makwasya Katoloni. Kĩvandĩnĩ pa Kĩvandĩnĩ kwa mbao.
Kĩvandĩnĩ kwa mbaa Mũli.
Mbaa yu Mũli nĩwe ĩthĩawa na Mũli nĩwe ũmau kana Mũli nĩwe whatever.
Nĩwe ũmau Mũli.
So wasya Kĩvandĩnĩ kwa mbaa Mũli kĩla mũndũ aile kũmanya kwenyu.
Ĩĩ.
Okay.
Aile ũmanya mũsyĩ.
Okay, wĩ kana ka keana ata kwenyu?
Ka kana, kelĩtu ka kana.
Mwĩ meana ata?
Ti kenda.
Ya, no, ndwĩsua, ndwĩsua.
Ti kenda.
Ndwĩsua. Kenda kana mwĩ kenda?
Ti kenda.
Okay. Na wote wapo tu?
Wapo.
Okay. Tũtanambolika story ĩla ĩchachĩte mũno, ĩla yĩthĩĩtwe ĩtembeete mũno katika mitandao, ĩla yĩthĩĩtwe pia yĩna taswishi katika isio, andũ methĩĩtwe na mesilia maingĩ. Kwa tũelesye we Esther nũũ na Esther eka ata?
Esther nĩthĩawa nĩ mwini wa mbathi sya ũmũtaĩa Ngai. Nambĩĩe kwina 2020. So, palika changamoto dad vile alikufa. Nilikuwa nianzie kutoa hapo sasa nyimbo. Lakini vile aliaga sasa nikakuwa nimekwazika sana, challenge zikaingia sana, zikakuwa mob. So nikakaa tu, nilitoa 2022.
Oh, from 2020 ukakaa, from 2020 ukakaa hadi 2022.
Yeah.
Mwamina ũthika ĩthe yu.
Yeah.
Alikuwa na shida gani?
Dad alikuwa na shida, alikuwa anafungana tu koo kuongea. Hakuwa anaweza kuongea. Akaenda akapimwa, alilazwa hapa Machakos Hospital. So hakuwa na ile, tulikuwa tunashindwa shida ni nini, manake alikuwa anaongea, saa zingine anafungana kabisa. Mara kuna watu anaongea nao, wanamletea pesa. Anasema, "Ai, hizi pesa zinanichokesha. Sitaezana na hizi pesa."
Ebu ngoja. Analetewa pesa live, anaziona ama kwa ndoto?
Anaziona peke yake. Tukiwa hivi, anaziona.
Na mnaweza ziona, anaweza zishika mkaziona?
Yeye alikuwa anaziona, anahesabu hivi.
Mnaona akihesabu lakini nyinyi hamuoni?
Hatuoni. So hiyo wakati tukaendelea, akaniita huku Machakos, nikamkujia. Alikuwa na bradhangu. So kumkujia, akaniambia anataka kuenda nyumbani. Tukaenda na yeye, nikamwambia haendi nyumbani kwanza, tupite na hii manake ndio nilikuwa naishi. So kupita hapo, tukaenda tukaomba na yeye, akaniambia yeye ni kama anaenda. So aliniambia kuna kijana anamkujia na wataenda. Sasa tukakaa kitu saa 7 ndio daddy aliaga.
After umemchukua Machakos?
Yeah.
Ukamwambia hautaenda nyumbani, wacha upitie kwangu.
Yeah.
Kukaakaa na yeye akakwambia, "Ninaona nakujiwa, wacha niende." Na akaenda.
Ikafika kitu saa 7 usiku. Ndio sasa akaanga akasema, "Ule kijana amenikujia." So daddy alienda hivyo tu. Ndio tukaplani vile tutafanya. Tukampepa, tukaenda hadi nyumbani.
After, okay, mumezikana nini, vitu kama hizo zimeisha. Kuna hii story nyingine inasema after babako naye kufa, maana already ushatuingiza kwa hiyo story ya kwenu sana ambayo imeshika, ambayo imevuma. After babako kuaga, wanasema naye mamako alipotea macho. Ni kweli?
Mom alipotea macho 2019.
Before baba, daddy akiwa sasa.
Yeah. Ilianza kupotea. So kuna vile ilianza kupotea.
What happened? Kulianzaje mpaka akapoteza macho, mpaka sasa vile alivyo?
Kuna vile alinielezea, akaniambia kuna mtu alimpeleka hosi. Kumpeleka hosi, alikuwa anaona. So vile alimpeleka hosi, ikawa akitoka kwa hosi, akaona giza. Akaulizwa na mwenye kumpeleka, "Hai, mam, kwani unataka kuanguka?" Akacheka kwa sauti kubwa sana. Akamwambia, "Kuja upande gari, tuende." So mamu yeye akapanda gari, kuanzia siku hiyo ndio macho iliacha kuona.
Na saa hii yupo ama?
Mamu ama?
Yuko hai?
Yeah, yuko hai.
Na haoni kabisa?
Haoni, anaweza ona masaa zingine, saa ingine haoni.
Yaani hapo sasa ni changamoto.
Anaweza ona asubuhi tuseme, anaweza ona hivi si sana. Anaweza kuona ukiwa pale uko na nguo fulani, lakini haoni saa zingine kabisa kabisa.
Yaani saa zingine mkikakaa anasema sasa sioni.
Yeah.
So from 2019 up to miaka ngapi?
Si kutoka 20.
19, 20, 21, miaka 5.
Yeah.
Miaka 5 bila kuona. Na muyamuitithia hamjampeleka hospitali maybe kwa waganga nini? Unajua Wakamba wanaamini sana uganga. Inasemekana wanaamini uganga sana kando na maombi.
Si ni kuomba tu. By the way, mama ameokoka.
So mumempeleka kwa makanisa sana?
Si ni kuomba. Tumempeleka tu kwa church yetu. Tulikuwa tunaomba, mimi natoka huku na bishop, tunaenda tunaomba home. So hatujampeleka kwa waganga. Alafu tukampeleka hosi hapa Nairobi.
Nairobi wapi?
Hapa Lions, hizi za macho.
Okay. Na wao wakasema shida nini?
Wakasema saa nini zimeisha haoni, haezi ona sasa. Maybe sasa tuende tukaombe.
Wakaconfirm haezi. Wakaconfirm haezi akaona maybe sasa muendelee tu na kuomba.
Yeah.
Na bado tu anang'ang'ana.
Bado anang'ang'ana tu na maombi.
Okay, nimekutafuta kwa sababu kuna story ambazo there was a time tuliongea wakati ambapo ulikuwa unaniambia unataka kuimba nini vitu kama hizo, na ukaniambia kuna wimbo unataka kuimbia mamako, maana amekuwa mara nyingi akakupigia simu na kwambia nataka ukuje unione, nataka ukuje unione, nataka ukuje unione. Na isitoshe kitambo babako naye aage afe, maana alikufa ukiwa na yeye. Yeye naye alikuambia nataka nikuone. So ulivyokuja Machakos ukamchukua hospitali kumpeleka kwako akaaga. Naye mamako sasa anashindia saa zote mkiongea kwa simu anakuambia nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona. Umepangaje na hiyo kitu ama unaichukuliaje?
Hiyo kitu nimeichukulia kwa uzito sana, manake naendanga nyumbani, lakini hata nikienda hayuko sawa. Ananiambia kwani utawahi kuja aje? Sasa daddy alienda hivyo, hakuna kitu mshaileta, unaona? Saa nitafanya nini?
Oh, umeolewa?
Nimeoleka.
Na hamjawahi peleka mahari nini?
Bado.
Okay. So anataka maybe mpeleke wakati angali hai.
Yeah.
Okay. Na ukiongea na yeye anasemaje?
Sasa mamu. Mamu sasa hasemi chochote, aliniambia tu niende tu nikamuone.
Wakati angali hai.
Yeah.
Na umepanga kwenda kumuona lini maybe kama maybe umepanga ama bado hujapanga kitu kama hicho?
Mimi nishapanga nikamuone tarehe 15
Tarehe 15 mwezi wa Tarehe 15 mwezi wa 7.
wa 7. Yeah.
So umemwekea event ama utaenda tu na marafiki zako ama utaenda kivyako na bwanako, watoto wako nini? Maana pia sisi tunataka watu watende twendete, at least tukuje tuone kweli ni macho hayapo ama ni propaganda ama ni stories za watu tu.
Mi nimejipanga tu na marafiki. Ndiende tu tukamuone.
Okay, na sisi si utaturuhusu pia tukuje tumuone at least hata atusemee maneno mawili matatu tu confirm kwa kweli anaona ama haoni ama ni story tu.
Si story. Mtapata tu kweli.
Tutapata ni ukweli.
Yeah.
Okay, tunashukuru Mungu sana. Katika mitandao unajiita nani wakati ambapo tunamalizia malizia? Katika YouTube, Facebook, wapi bla bla.
Mi kwa YouTube naitwa Esther Kavita. Pia Facebook naitwa Esther K KV.
TikTok huko?
Utanipata hapo. TikTok bado.
Siku hizi watu naona wanacheza cheza TikTok, unapata kila mtu ni TikTok, TikTok, TikToking. Eh?
Yeah, bado.
Bado hujaingia? Ingia TikTok bwana. So tukusearch Facebook Esther K, Esther K na YouTube tukuite Esther Kavita.
Nitaingia tu. Esther K, yeah. Kavita, yeah.
Esther Kavita. Umetoa wimbo unaitwaje?
Kilichosemwa na Mungu.
Kilichosemwa na Mungu. Asante sana. Tumekuwa naye Esther Kavita ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili, muhuduma, na zaidi ya yote ni yule ambaye dada ambaye mzazi wake wa kiume aliyeaga katika mikono yake. Na zaidi ya yote baada ya babake kuaga, mamake naye alipigwa na upofu. Na zaidi ya yote pia tarehe 15 kama vile ambavyo tumesema mwezi wa 7 tutakuwa tunatembelea kule tujue ni kweli mamake haoni, ni nini kiliendelea, kilihappen nini, tutawaletea hizo zote. Afadhali tuiaye na Kikamba ama Kiswahili tu, kile ambacho kitakuja tutafanya hivyo hivyo. Ni mimi wako Jackson Mutinda na kuomba kwa hisani ya Mwenyezi Mungu subscribe katika channel yetu ya YouTube, na Mungu akuinue na akukweze sawa sawa na fadhili zake. Zaidi yote pia, kabla sijasahau, kama uko na story ambao unataka tuichukue, unataka kutuambia ka story kako pale kwa YouTube, utaenda hapo tu kwa about, Utapata kana kwamba kuna email yetu iko pale, email us na utatupata, utatupatia ujumbe wako ambao unataka tuupeperushe, na vile vile kama unataka kufanya kazi na sisi, unaweza ukatushtua tu market biashara zako ama kazi zako. Mungu awabariki sana na awainue. Amen, amen, amen.